Mtazamaji, katika kisa cha kushangaza ambacho kinaendelea kuwashangaza wengi kule sehemu ya magharibi ya Kenya, wanaume wawili walibadilishana wake zao na watoto katika kijiji cha Shitirira, eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega, baada ya mwanamume mmoja kuamua kumwadhibu mume mwenzie kwa kuwa na mpenzi ama mapenzi ya nje ya ndoa na mke wake. Na kama mwandishi wetu katika sehemu ya magharibi ya Kenya Robert Wanyonyi anavyoarifu, chifu anashughulikia suala hilo kwa sasa.
Kisa cha kustajabisha ambapo wanaume wawili walibadilishana wake katika kaunti ya Kakamega kimechukua mwelekeo mpya hii leo, huku mmoja wa wanawake wahusika akikataa katakata kurejea katika ndoa yake ya kwanza.
Ni kweli akaniambia ukipenda tu ukipenda. Kama anaona bibi yangu ni mbaya, wewe kuja tuishi na wewe na yeye naye arudi huko. Kweli hata mimi nilikuwa na uchungu na nikasema kweli pengine bwana wangu anaona mimi ni mbaya, wacha mimi nirudi huko kwa Ernest.
Mwanamke huyo amesema kuwa ameamua kuachana kabisa na mumewe wa kwanza Patrick Mangala, huku akimshukuru Mungu kwa kumpea mume wa pili Ernest Anjeche ambaye amemtaja kama mtu mwenye mahaba tele kwake na anayemtekelezea majukumu yote ya ndoa kama malkia.
Wenyewe wakasaini. Vile alisaini akasema mimi nikaa hapa naenda kuchukua huyo. Sasa haikufanyika. Ndio mwisho akangojangu huko njia akimwambia ati mimi nilikuwa na saini tu kiasira, mimi nataka bibi yangu.
Mapema kabla ya mzozo huo kushika kasi, wanaume hao walifika mbele ya chifu wa eneo hilo Nicholas Odhiambo, huku wakiandikishana mkataba wa kubadilishana wake zao.
Walikuwa advised kwamba ni kinyume kufanya hayo maneno maovu mpaka Jumatatu warudi kwa chief atasort out hiyo malalamishi yao.
Kaamua akarudi nyumbani akachukua vitu zake akasema sasa ikiwa bwanake ameharibu nyumba ya mwingine.
Tukio ambalo limewashangaza wazee wa kijiji, huku babake mwanamume wa kwanza mzee Peter Mangala akimsihi kijana yake kutoingilia ndoa ya aliyekuwa mkewe wa kwanza baada ya lalama kuchipuka kuwa ameanza kuwavuruga na kuwatishia maisha yao baada yake kumwachilia mkewe kwa hiari.
Bila ilifika kwa huko kwa chifu wangerudisha nyumbani, wazee wakae kwanza, waamuru ndio iendelee.
Robert Wanyonyi katika kijiji cha Shitirira, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.